Usiwe na lugha ngumu kwa vijana. Kuna wimbo mmoja mzuri sana siku hizi wanapenda kuimba, hey, mdomo uliponza kichwa, chunga sana. Unaimbaje? Vijana mnaojua mnao pale, mnao kwenye skrini yenu, mdomo uliponza kichwa, chunga sana nini? Sisi mnasemaje? Chunga sana kinywa chako, usinene mabaya. Umekamata anga, ni msimu wake. Mdomo umeponza kichwa, alafu mpaka watoto wanaimba mpaka watoto, mdomo umeponza kichwa, chunga sana kinywa chako, usinene mabaya. Mnanenaga mabaya kwamba mimi amoe nani huyu, ana kitu gani? Mimi si wa sampo yake. Huo mdomo sio sampo yako. Haya, anakuja wa sampo yako. Wa sampo yako hai, aliye wa kwako umemkataa. Ndio mnaanza kusumbua sumbua mavijana wa watu baadaye. Tunaanza kuomba maombi magumu. Baba, mtokee mwanao. Haijatokewa huyu. Mtokee mwanao baba. Baba, fungua mbingu, madirisha Bwana, baraka zako kokote ziliko. Kama natoka magharibi, Bwana mwachilie, akamuoe binti huyu. Wewe nilishamletaga huyu, alimkataa, nilimletea mwanangu, na unaomba tu kwa mbwembwe no mwanangu. Yaani huyo nilishakamleteaga, aligoma. Lakini akipata muda anakupeleka mkakaka hivi viti virefu na je. Kwetu pazuri. Walete kwetu pazuri, kaya pazuri. Kiti kirefu. Wengine wanasema kila sehemu dhambi eti. Wewe huna hela ndio maana nasema kila sehemu dhambi. Hujajua kula. Ndio maana unataka kila sehemu wewe dhambi. Kwenda kwenye hoteli kubwa dhambi. Mnazika dhambi na mzigo wa dhambi. Yaani dhambi mnaziacha, mnazisemea dhambi zingine. Bila maana wewe watu wote tupige chakula kizuri kama kilichopikwa kaya pazuri. Huo muda unao. Mtu mwingine ana muda wa kutafuta. Mtu mwingine akakaa pale kazi yake kukaangiza ile supu ya kambale. Wewe unasema kambale na shombo, una hujui kuipika, una muda. Wanakuja kuangalia mchungaji leo anapika. Na kundi la kwanza napita na niangalia. Kundi la pili niangalia, nikasema hey, wanaambizana hao. Waone mchungaji anapika leo. Nikasema sipiki ndani, napikia hapa hapa nje. Kabla mapisha kidogo, nikamate mwiko, nikapiga ugali, kapiga ugali. Wananiangalia wote, wanaangalia tu, baba anapika leo. Huo ni wakati wa mke wangu amenyosha pale miguu yake kama mtoto wa kike, katulia. Hana shida, hajakaa mbali, yuko hapo. Bebi wangu katulia hapo. Mimi napigiza hapa ugali pa, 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 pa. Alafu baadaye nimeweka kwenye hotpot, waambia baba karibu mezani watoto. Nasema na watakionaje? Sikiliza, wanawake mara nyingi wanakulaga chakula mpaka akila katalaza. Kila siku yeye tu jikoni. Karibu baba chakula, kesho ni usiku. Karibu baba chakula asubuhi. Baba karibu chai mchana. Wewe huyo mwanamke huyo mpumzishe angalau siku moja, ajue naye ladha ya chakula. Halo, huwezi wewe kupika kufundishwa.
Nenda mpeleke hotelini mpenzi wako kale. Leo si siku ya baba, mimi naongea na wanaume hapa. Halo, hawa sio mezoea wenyewe kukaribisha mezani. Halo, hey, nawapasua mbele yenu hawa. Hey, wajifanya kwako busy sana kila saa tu, unajua bado chakula, mimi naondoka kama bado. Wewe huyu ana gesi, gesi hiyo itamnunulia. Hata ukimwekea gesi haiwezi kuivisha, kikiwa cha kibaya kibichi ndio nini ugali unanasa huu mbichi. Ah, naondoka. Unaenda kula kwa mantilie. Achana mambo hayo. Unajua kupika, mpikie mke wako, mwambie leo nataka ule chakula nilichokipika mimi. Watoto tulieni, napika mwenyewe, nakaangiza mwenyewe. Alafu na mke wako naye anakaribishwa mezani, karibu mezani mama, tayari chakula, njoo ule, njoo ule. Hapo wanaume bado kukaribisha, wa tayari. You my everything. Unajua Kiingereza? Message zao nzuri sana. Ni kweli nimekwambia you are my everything. Yaani wewe ni wa pekee sana. Ni wewe ni kila kitu kwangu. Alafu binti anatokea akwambia siko tayari kuolewa na yule, bado nasubiri wangu. Unayemsubiri ana mchumba, tena na wachumba wawili. Yaani wewe kakuweka tu kama geresha kwamba kibuma huku akimbilie huku, akamwambia siwezi kumwacha mume yule. Huyo aliyetokea moja kwa moja, huyu jikubali.